Asalamu alaikum MZEE CHEMBELA.
Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shikamoo.
Marhaba mjukuu wangu, marhaba.
Sauti imepanda.
Sasa mimi nisipande sauti, mimi na tabu gani?
Kwani una tabu MZEE CHEMBELA?
Sina tabu yoyote mimi.
Sema alhamdulillah.
Juzi mgoni wangu nimempiga, na tabu gani?
Una tabu yoyote?
Sina tabu yoyote.
Na bado unaendelea kushusha vyuma. Depu bwana ashatangazwa kwamba atakuwa ni kijani na njano. Sasa hivi na yeye ni Young Africans, ni mwananchi mwenzenu. Kwa usajili huu nini ambacho unaweza ukasema mzee wangu, mzee wa kibuyu, mzee wa kutazama mbali?
Sisi tulizungumza kwamba back to back mara 10. Umeona sasa hivi tushakuwa mara 4. Tunaitafuta mara ya 5 zibaki 5. Kwa hiyo bila kuongeza watu utapataje hiyo?
Kwani dalili ya mara ya tano unaiona?
Dhahiri kabisa bana, haina hata uficho. Haina hata uficho ujue.
Kwa jinsi unavyoshusha vyuma.
Haina hata uficho. Wewe sikiliza kiama kitakachomwangukia huyo Jumatatu hiyo. Huyo aliyojitia kimbelembele kuja kwamba ngoja mimi nianze na Yanga ligi. Wewe sikiliza kiama kitakachomkuta.
Natangaza kiama MZEE CHEMBELA.
Ndio hivyo nakwambia. Ndio itakavyokuwa. Sikajileta kimbelembele. Mwache.
Lakini vipi sasa ukimtazama Depu au kwa taarifa ambazo umezipata kuhusiana na yeye, maana ni chaguo la kocha wa Young Africans, pengine unaona nafasi ya Depu ikaja ikaleta ikatia doa kwa nafasi ya mtoto wako Dube,
Na mimi nasemaje? Mimi nachosema nataka unisikize sana. Hapa ushakuja wachezaji wengi duniani hapa. Hasa hapa Tanzania. Mimi nataka kwanza nimwangalie. Kwa sababu sasa hivi ukiniuliza swali hilo nakwambia Dube ndo namba 1.
kwa kuwa umeshamtizama.
Dube na Mzize ndo namba 1. Umeona? Hawa mimi nataka kwanza niwaangalie. Okwa siji okwa, sio tu watu walimwambia yeye okwa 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 okwa. Umeona? Anafunga lakini sio ufungaji ule tunaotaka sisi. Kwa hiyo na hawa wamekuja, ngoja tuwaangalie.
Lakini matarajio yako ni yapi kwa Depu?
Mimi matarajio yangu afanye vizuri kwa sababu si chaguo la kocha bwana. Kocha si ndo anamjua. Sasa akifanya vibaya ndo tutamuuliza, eh bwana imekuwaje?
Na kocha amejiweka dhamana kwamba asipofanya vizuri basi mimi ndo niadhibiwe.
Haya, ndio hicho tunasubiri. Ndio hicho tunachokisubiri.
Ila tajiri hana longolongo, yeye anatoa hela tu.
Mwarabu ndio, yani Mwarabu duniani ndio utajiri. Kwa sababu wale utajiri wanalisi. Mafuta Mwenyezi Mungu kawapa mafuta. Wanachezea tu hela ya mafuta.
Kwani hata Dewji hajarithi?
Nani?
Mo Dewji,
Dewji kalisi lakini yao nini ile alicholisi yeye kile. Umeona cha familia. Mtoto wa mfalme akilisi analisi mtoto wa mfalme. Umeona? Sasa hawezi kuingilia mtu mwingine. Na Waarabu ndio umilisi hivyo kwa wazee wao, visima. Unamwambia nini? Wewe si unaona hata duniani huko bwana, acha kwa hela. Duniani huko si unaona viongozi wote wanaongoza timu kubwa kubwa kule si Waarabu? Sasa wewe unashangaa nini tena? Na sisi tuna Mwarabu pale na Mwarabu mwingine yule kaja, mtoto wa mfalme yule kaja, yule alijipiga kilemba anataka kujenga uwanja wewe.
uwanja wa Young Africans.
Ndio maana yake. Sasa leo unafikiri kuna wasiwasi tena hapo?
Mjini patakuwa patoshi.
Hapatoshi, hapatoshi hapo. Hapatoshi. Mama nikiwa hai mbona watanibeba?
Kubeba ukiona uwanja.
Beba, nikiona uwanja ushaanza kuchimbwa watanibeba.
Chembela.
Sasa sisi tunataka uwanja, sio shamba la mpunga. Simba ana shamba la mpunga Bunju.
Kwa shamba la mpunga tena.
Pale. Shamba la mpunga lile. Washawahi kuona mvua ikinyesha pale panakuwaje?
Wapi Jangwani?
Kule Bunju. Jangwani maji yatapanda juu huku, yatapanda huku juu, yatapandaje? Maji yataenda kwenye mifereji tu, yatapanda juu. Lakini Bunju uwanja wote unaenea maji ule. Mo Arena haina chochote. Haina chochote babu.
MZEE CHEMBELA bwana, wenzako wanaleta basi bwana. Wanashusha basi Eliza. Picha zimeshaanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba basi linaingia ndani ya wekundu wa Msimbazi. Mpunguze kelele, wanawanyamazisha mapema.
Sasa babu, wewe ni kijana mdogo. Basi linacheza.
Si alichezi.
Sasa si utabeba ile ile midunduka kwenye hilo basi?
Imekuwa midunduka tena.
Utabeba nini sasa?
Unaleta basi, umeona labda linataka kuja kufanya kazi
Kazi gani?
ya daladala labda au la kusafiri, hawana hela, huwezi jua. Lakini kama wanaleta basi kwa ajili ya wachezaji wao, si itakuwa midunduka ile ile tu.
Yaani wanabeba watu wale wale.
Wale wale. Sawa sawa, umeacha kumbeba nyani, unakuja kumbeba fisi, si yale yale tu. Walete watu. Sasa kama wana uwezo wa kununua basi, wanashindwaje kuleta watu? Walete watu, tunataka tuje tufanye mashindano, ligi changamke. Sio kila siku anapigwa yeye tu bana.
Kumbe kuna muda
Sawa sawa na mtu umemweka ndani, umemchukua kwa babake, umemuoa, basi kazi yake kukupikia na kukufulia nguo na mambo mengine. Inasaidia nini? Tunataka ligi changamke.
kuna muda unawaonea huruma.
Mimi niliwaambia, nakumbuka kama kuna media fulani sijui ilikuwa ya nani, nimemwambia tatizo la kuachiana mwaka huu huyu mwaka huu huyu halipo. Ukilegea utapigwa hata miaka 20. Haina sijui mwaka huu Yanga, mwaka huu Simba, hakuna. Ukazane. Unatakiwa ukazane kwenye ligi, ukazane ili ligi ichangamke na wapenzi wako wachangamke. Sasa sasa hivi wapenzi wa Simba wote wameloa kama tishu. Wamelegea kama tishu. Tishu unajua hata ikipata maji kidogo tu tayari.
Mzee Chembela, lakini amesikika Murtaza Ali Mangungu akisema ya kwamba wenyewe walimkosa Okello kwa muda ule, walishindwa kuvunja mkataba wake. Lakini pia akasikika Ali Shaban Kamwe anasema kwamba wamefika pale Vipers, ofa iliyopelekwa na timu moja kutokea huku Tanzania ilikuwa ni kubwa kuliko yetu, lakini wao walishindwa kulingana na 10% kwamba kuna mtu ameenda kumchukua lakini ameenda kumdalalia. Hapo ndo waliposhindwa.
Ndio nakwambiaje, ndio viongozi wa Simba walivyo. Viongozi wa Simba. Unamwona Elis, eh? Elis yuko info mwenyewe. Kama akwenda yeye anakwenda Arafati. Wako wenyewe info. Hamna siji kumchukua siji nani, siji nani, siji nani. Ule unafiki, wale wanataka hela pale. Watu wa Simba wengi maskini. Hawana kitu.
Yaani kuna umaskini ndani ya Simba.
Wako kama mimi wale. Kweli nakwambia wale maskini viongozi wote kama mimi tu. Umeona? Wakudanda danda tu. Adanda hapa, danda hapa, danda hapa, basi ndio hivyo.
Kilio ni kwa Murtaza Ali Mangungu, mzee wako.
Hawana mpango. Mimi si niwaambieje wale wapenzi wa Simba. Wangeliamsha dude wakasema kwamba hapa hamna kuingia wewe Mohamed Dewji, hamna kuingia hapa. Wakazuia hamna kupita. Umeona? Kuna nini bwana?
Wewe unamtaja Mohamed Dewji, mwekezaji.
Si ndio wahanisi wale mpaka sasa hivi hataki kutoa hela kusajili. Sasa anawaletea basi ile ya nini? Wapakie mahindi. Waletee wachezaji, unawaletea basi. Au wachezaji waliosajili hawataki kupanda gari za ovyo ovyo. Ndio tuwaone sasa wawatangaze.
Murtaza Ali Mangungu amedhihirisha wazi kwamba wanaendelea kufanya usajili na chini ya benchi la ufundi na kamati ambayo imeundwa. Hivyo ikiwa tayari watatangaza. Wanasema Simba mwenda pole ndiye mla nyama.
Sawa sawa. Sisi tunakubali. Lakini tutakutana kwenye pichi.
Bado hujaona?
Nini? Kapigwa na mtoto mdogo yule mara ya pili. Ana nini? Ana uhanisi tu. Yule ujomba kakataa. Kaelezwa ukweli kweli, akamwambia yule sio mjomba wako bwana. Mamako sio dada yake yule. Wewe mpige kama unavyotaka kumpiga. Anampiga kama kawaida. Sasa nini tena?
Kwa nini wewe kilio chako ni kwa Mohamed Dewji?
Yule ndo anaiharibu ile. Anaiharibu timu ya Simba ni Mohamed Dewji. Hakuna mtu mwingine yote.
Kivipi?
Yes, anasema yeye kila kitu ndio yeye, hakuna anachofanya. Kila kitu ndio yeye, lakini hakuna anachofanya. Wanakaa wale miezi 4, 5, 6 hajapata simu ya Mohamed Dewji. Wakimpigia hapatikani, wakimpigia hapatikani, wakimpigia hapatikani. Kuna nini tena?
Ila Mangungu amezungumza jana akasema yeye anawasiliana na wote muda wowote.
Anawasiliana nani?
Bodi ya wakurugenzi pamoja na Mo mwenyewe.
Sasa yule nani kwani?
Mangungu si ndio mwenyekiti wa wekundu wa Msimbazi?
Nakubali. Ndio wakishamuondoa yule Mohamed Dewji na huyu asimpigie kula, waweke watu wengine. Hivyo kwani hakuna watu wengine pale Simba wenye akili timamu?
Kwani waliopo hawana akili timamu?
Nakuuliza kwanza wewe, hawapo watu wenye akili timamu pale Simba? Maana akitoka yule analetwa yule yule, akitoka yule analetwa yule yule. Ina maana watu wa Simba pale ni wale wale tu wenye akili timamu. Na ndio wale wale wenye uwezo wa hela kidogo. Hawana akili wapenzi wa Simba na wanachama nakwambia. Hao wanachama wa zamani na wapenzi walikuwepo sasa hivi, kwa sababu sasa hivi hamna mwanachama, hakuna mwenye kadi pale. Hawana akili. Si ndio nakwambia mimi hawana akili. Simba hiyo kwani itakuwa na wao? Kila siku anatoka huyo anarudi huyo, anatoka huyo anarudi huyo. Akiondolewa huko anawekwa huko, akitoka huko anawekwa huko. Sasa kama si uenda azimu nini? Fukuza wote. Anza tena upya. Chagueni watu wapya waje na background mpya, Simba itafanya vizuri. Lakini kama hawakufanya hivyo watafungwa maisha yote.
Chembela ufichi unaweka wazi.
Haki ya Mungu nakwambia watafungwa maisha yote. Hivyo ndio ninavyokuambia.
Mzee Chembela, wanachama wa wekundu wa Msimbazi wanaonekana kukata tamaa kabisa. Wengi wanasema hawataonekana tena kwenye viwanja katika mechi ya wekundu wa Msimbazi. Hii ndio italeta mabadiliko ndani ya Simba, ndani ya mtani wako.
Wewe kugoma kula sio tatizo la kuwa wewe upone. Kugoma kula sio tatizo la wewe kupone, utakufa tu. Umeona?
Kwa hiyo wasigome kula.
Wasigome kula. Wao wafukuze wale.
Wanawafukuza vipi?
Kuanzia Dewji, Mangungu na kina Toyageni, sijui nani, sijui nani, kina sijui kina Magoli, kina wote takataka zile na benchi ile ya ufundi na Matola naye nje. Anza halifu kwa kidole viongozi. Kwani Tanzania nzima wa viongozi wale tu. Ndio nakwambia wanachama wa Simba na wanachama hawa wa zamani wa Simba na wapenzi wa Simba hawako sawa vichwa vyao.
Wazee wenzio hao.
Wewe ukimwona mtani wako anakuambia kitu fulani ujue kishakiona hicho na kishafanyika. Unajua kwenye kufa kule unaweza kukuta mtu anakuja pale anakutania wewe, anakuambia wewe mchawi, shangazi yako. Shangazi yako si ndo kamuua babako. Shangazi yako basi ujue kweli yeye ndo anamloga. Sasa hawa lakini wamekuwa kama nazi zisizokuwa na akili, zisizokuwa na vitu ndani. Unawaambia kila siku wafanya, wafanyi. Matokeo yake ligi itakuja itapooza hii. Ataishika Azam, wao watakuwa wako chini.
Kumbe kuna muda unawaonea huruma mzee Chembela.
Mpira wanauua. Kwa sababu sisi wale ndio wenzetu. Wale sisi ndio wenzetu. Sasa wakiuawa wale, kwanza tena mahaba na mtu mwingine itakuwa kazi kubwa sana. Uliyemzoea umemzoea tu bwana.
Uliyemzoea?
Umemzoea.
Wewe unamtaka huyo huyo.
Huyo huyo. Mzee mwenzangu.
Mzee Chembela, shukrani sana.
Haya, asante asante. Waambie wavunje mkataba na wale watu wote wale. Waanze upya. Kweli anasikia leo anaitwa gerezani. Wakipewa 100,000 moja, 50,000 50,000, washasahau kila kitu.
Kwani gerezani kuna nini?
Wakija wakifungwa, wana mkutano gani sijui. Wakija wakifungwa ndio wanakumbuka. Sasa hiyo akili kweli?
Huenda mkutano wa leo ukaleta mabadiliko, hicho kikao cha leo.
Hakuna mabadiliko yote. Wanapelekwa pale kwenda kutiwa ndimu kwenye chumvi, muone mchuzi wa moto basi.
Ila nasikia kiongozi kafichwa.
Kiongozi
Hajulikani kiongozi atakayeendesha kikao cha leo.
watajua wenyewe, na wale kawaida yao si ubwabwa. Kama kiongozi hajulikani ubwabwa upo, watakula ubwabwa wataona.
Shukrani sana mzee Chembela.